My good friends, watu wengi wananiambia nipigie Fred, nipigie Fred, nipigie Fred, wacha kupiga mdomo. Kuna mtu mmoja hapa anasema niwache kupiga mdomo, nimeweka blacklist pap. So Fred nilianza kumpigia wakati yule mzungu alikuja pale kufia Sina Dave. Huko ndo nilianza. Tena nikampiga nimwambie don't allow anybody to give you any police officer. Nikamwambia hivyo. Tena wakati ile ilisemekana Njagi amepotea, nikamwambia don't try because that's a setup. So haya yote mnasema ni vizuri, lakini mimi nimeshampigia simu. Mwenye wako na masikio kusikia sikie, whoever has macho aone, mwenye wako na mkono afanya ile kitu inastahili, anaweza fanya na mkono. Lakini hakuna kitu muhimu ama hakuna kitu nzuri kama kusikia maneno. Mimi hapo nilimaliza hadi nikanawa mkono hadi nikasimama juu ya hewa angani. Lakini sincerely speaking, it is a big setup. Wanatumia Njagi because my friend, hebu jiulize. Unajua unaweza pata hata wale wakora wawili walibaki huku na Njagi na hao ndio watamaliza Fred. Watamaliza Fred na Sina Dave, which I know they will not succeed. Lakini what I need to tell you, kitu ambacho unafaa ujue. Kani wewe jiulize, mbona tangu lini Chorea shike mtu na wache tu hivyo? Mbona wakuacha Champe? Mbona wakuacha Helvo? Mbona wakuacha Baba Kafue? Mbona wache Baba Dave? Jiulize hiyo swali. Subscribe this YouTube channel, like my video and continue watching our videos. Especially subscribe. So wewe jiulize hayo yote. Amekidnap watu wengi. This is why I'm telling you it is a deal. It is an open deal ambayo watu wengine hawajui. Na nikisema wengine wanasema oh, oh. Mimi nasema tu haya juu sitaki lawama. I'm repeating. Why not Elvis? Why not Champe? Why not Baba Kafue? Why not Baba Dave? But only Njagi. Ameachiliwa akatoka. Na anaachiliwa wakati huyu ng'ombe anaitwa DCI mzungu. Baada ya kuleta watu wake fake kwenda kukula pesa ya Dave bure, ati wanaenda kusaidia Dave Bison na wanaenda tu kumkula. Huyu mzungu simtaki. Ako kwa mission na yeye ndiye anapanga kila kitu hapa. Manake wanakula pamoja na OCPD. Unajua omera bwana, usione hii most of politician few sana wanatafutanga pesa na nguvu yao, lakini most of them wako Illuminati, wanafanya business mbaya mbaya, wanaua watu, mambo mengi mbaya mbaya sana for them to have money for politics. So let me tell you the reason why is only Njagi but not all those people have content. Njagi anatumiwa hapa kama ngazi ya kupata kitu wanataka. They are using Njagi as a ladder for them to get what they want. Because they know who is Fred. They don't know who's Sina, they know who is Sina Dave, and they know also Fred is very dangerous. That's why Sina Njagi asks a question there. Mbona wewe unajua unaona watu wanasuffer because of you. Wewe kwa nini wewe uchukuliwi? Wengine ndio wanachukuliwa. People are suffering because if you hear or if you listen to that statement, Njagi's statement, that must show you that there is something going on. Last but not least, or to make it worse, Njagi anajitokeza once, pap, ati nakuja kuokoa Sina Dave na Charles, which he did it good, but You also need to explain to us, because the same question I asked Dave mara mingi, I'm not getting the answer. Wakati walikuwa naenda kupita kwa barabara, niliona jamaa mwingine amevaa red jacket amelala chini kama macho yake inaangalia juu. Who is this person? Mbali na hiyo, wakati Charles alipigwa risasi, who was lying under there? Si yule ofisa alikuwa anawapua kama fududu. No, imekuwa aje? Inasemekana hawajakufa. Na kilio ya risasi nilisikia mbili, kuongeza na ile ya mara tatu Njagi alipiga. If Njagi hawatumii Njagi, these people are using Njagi. Mimi nakwambia ukweli, hii ndio ukweli ya maneno na mtu, yani hiyo ni ukweli bwana. Hiyo ni ukweli bwana. I don't have much to say. Mtakuja kuniambia na mtakuja kuregret. Maombi yetu bado tunaomba na hakuna wasiwasi. Lakini Fred, wherever you are, remember juka ukijua vizuri umeletwa kwa mitego ambayo ni ngumu. Toa juisi zako zote, lakini uko kwa mtego. Sasa hii utapata hata umepata sasa Njagi. Baada ya kupata Njagi utapata tena kitu mkubwa mbaya sana ambao hamkuwa mnatarajia. Nikikaa chini hivi nasifikiria mambo mengi sana. Okay. Nimeongea hadi nimechoka. Hata si watch kule kwa mara Samaritan, wacha ni wewe pia nikwambie kitu. Utapigwa risasi siku moja na we ni kichwa yako ni ngumu wewe pia Samaritan. Wewe naona wewe kichwa yako ni ngumu sana. Unaambia DCI Geoffrey utoke hapa, umekaa tu hapo. Kichwa yako ni ngumu sana wewe Samaritan. Tomorrow I'll come for you. So Senior Dave, I wish you the best, lakini need to have silaha. Chukua hata ile kisu kali ile, tembee nayo. Ukitembea na mguu tupu hivi, Fred apigwe risasi ya miguu, wabaki na wewe wake kuua je? Maana hiyo sio risk na Fred ako peke yake. Maombi yetu ndio muhimu na yako na watu wengine ambayo wanakuwatch. Otherwise, Senior Dave, mimi sina mengi la kusema. Lakini kaa ukijua Njagi anatumika kama ngazi ya kupanda juu kutafuta kitu, kuenda kuleta kitu nataka. Hivyo ndio unatumia Njagi. Mkae mkijua hivyo. Subscribe.